Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi akhyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Thumma wassalatu wassalam man la nabiyyi ba'da. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah ambaye katupa uhai na afya njema na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu wake wote wa nyumbani na wale wote ambao wanaofuata ukweli mpaka yaumul qiyama. Yapo maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza katika hadithi za nyingi sana. Maneno haya yanahusiana na wakati wetu huu wa akhiru zama. Sasa hivi tupo katika kipindi cha zama za mwisho. Hakuna ambaye hajui hicho kitu, kila mtu anafahamu hilo. Labda yule ambaye hajui sijui tumpe level gani, lakini kila mtu anafahamu kwamba tupo katika kipindi cha zama za mwisho. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuhusiana na jambo hili la kipindi hichi cha akhiru zaman. Hadithi zipo nyingi sana na wapokezi wetu maarufu kwa leo ni Imamu al-Bukhari na Imamu al-Muslim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza mengi sana, tuambie sisi watu wake ambao tutaishi kipindi hichi cha mwisho. Anazungumza Mtume anasema, hakika ya Uislamu ulikuja mgeni na utaondoka ukiwa mgeni, utarejea tena ukiwa mgeni, na kufanikiwa kutakuwa kwa wageni. Lakini akaendelea akasema, itafika wakati nyinyi mtaanza kuwafuata waliokuwa kabla yenu. Itafika hatua hata wakiingia kwenye tundu la mijusi na nyinyi mtaingia humo. Wakauliza, ya Rasulullah, maswahaba wakamuuliza Mtume, unakusudia nini ya Rasulullah? Unakusudia Mayahudi na Manaswara? Akasema naam, ndiyo. Kipindi chetu hichi. Lakini mwisho kabisa Rasul sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, hakika mambo yatarejea kama mwanzo, hata itafika wakati watu wataacha kuswali na ujahilia utarejea tena, ujinga utarudi tena, utashika nafasi, utataradadi tena. Ndugu zangu katika imani, hizi hadithi tatu, mimi leo nitakuwa na maelezo machache kuhusiana na hizi hadithi tatu kwa ufupi sana. Ndugu zangu, tupo katika akhiru zaman. Ni wazi kwamba katika hichi kipindi maisha yale ya ujahilia, ujinga yamerudi tena. Yale maisha ya ujinga yamerudi tena. Ndio kipindi ambacho tupo sasa hivi. Ule ujahili umerudi sasa hivi. Ujahili ni nini? Na hayo maisha ya kabla yetu yalikuwa ni maisha gani? Ujahili, ujinga ni kitendo cha mwanadamu kuishi katika hii dunia bila kufuata maelekezo ya Mola wake. Naposema maelekezo usifikirie kuswali. Naposema maelekezo usifikirie kuoa. Maelekezo na maanisha kufuata sheria za Mola wake. Kuishi maisha ya kujiamulia, huu ndio ujinga ambao Mtume ameuzungumza. Ujinga huu ulikuwa ukiishiwa, walikuwa wakiuishi waliokuwa kabla yetu ambao ni Mayahudi na Manaswara. Wao walikuwa hawafuati taratibu za vitabu vyao kwenye kuhukumiana, kwenye kuamiliana mambo yao. Ndiyo maana ya ujinga. Ndiyo maana hata katika Suratul Fatiha mwishoni mwa aya tunazungumza kumuomba Allah atukinge tusiwe miongoni mwa waliokasirikiwa wala waliopotea. Kwa hivyo kuna watu walipotea na kughafilika. Sasa kipindi hichi ujahili umerudi tena, wana wala hauhitaji kuwa na PhD ili kuweza kugundua kwamba ujahili umerudi tena. Leo soko ni la wajinga, na hata leo ukitaka uonekane, upendwe na watu, upite trending kwa watu, fanya ujinga, utafika, kwa sababu soko ni la wajinga. Leo mtu anaamka tu anaongea tu, mfano Ibilisi amenipanda sijui, tayari anafahamika, Anapendwa, anashangiliwa. Ukitaka ujulikane sasa hivi, fanya ujinga tu unajulikana, kwa sababu soko ni la wajinga. Ule ujinga ule umerudi. Yaani wewe ukitaka usifanye taabu leo, jitoe tu akili mapema sana. Jambo lako lolote ukitaka kulifanya, jitoe tu akili mapema sana, linakamilika. Ule ujinga umerudi. Ule ujinga umerudi. Sasa leo katika mazingira ambayo tunaishi leo hii, watu tumeacha kufuata taratibu za Allah. Tunaishi kwa kufuata baadhi ya ambayo Allah ametuamrisha, baadhi tunayaacha na wala hata hatujali. Leo ukienda katika mazingira ambayo tunaishi, unaona watu the way ambavyo wanafanya mambo, yani ni watu wamechanganyikiwa. Ni pita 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 maeneo ya mijini huku utagundua watu wamechanganyikiwa. Mtume anasema hata hii ujinga utarudi, lakini vile vile mambo yatarejea mwanzo, hata watu wataacha kuswali. Leo si ajabu adhana inapigwa hapa hapa nje, waliopo ni Waislamu, lakini huwezi kuona wanaenda kuswali. Wamekaa pale na biashara zao, busy story vijiweni, Mayele Simba ameenda, sijui amehamia Morocco, sijui kahamia wapi, kaenda wapi, kaenda wapi. Hapa nje ya msikiti wamekaa. Mtu swala imekimiwa, aendi kuswali. Asienda kuswali hapo, jina lake muulize, atakwambia ni nani? Mimi naitwa Muhammad, mimi naitwa Umar, mimi naitwa Abubakar. Wamekaa hapa nje, tapata laana za bure. Mtu huendi kuswali. Hasa Mtume haya ameyazungumza kwamba kuna wakati ukifika yatafika haya. Leo asiyekwenda kuswali ni Muhammadi, asiyekwenda kuswali ni Abubakari, asiyekwenda kuswali ni Umar. Wote hao ni Waislamu. Ni nini kimewasibu? Ujahili katika nafsi zao, katika roho zao umeshika tamati kwa kiwango cha juu, na ndio maana wanashindwa kutekeleza haya. Walai bwana, ni mambo ya kusikitisha sana, mambo ya kusikitisha sana. Mbaya zaidi, Waislamu wengi hawaelewi kwamba tumerejea katika maisha ya ujahili. Hawaamini hichi kitu wala hawafikirii hichi kitu. Mtume anasema Uislamu ulikuja mgeni na utaondoka, utarudi ukiwa mgeni. Asa ili kitu kirudi lazima kiondoke. Tukumbuke wakati wa Mtume anakuja mpaka anaondoka, Uislamu ndio ulikuwa unakuja. Ni kipindi gani Uislamu utaondoka na kurejea tena? Ni kipindi gani hicho? Kipindi ambacho Uislamu umeondoka ndio cha kwetu sisi. Ndio kipindi ambacho Uislamu umeondoka. Kwa sababu wakati wa Mtume anakuja awamu ya kwanza mpaka anaondoka, mpaka maswahaba wale waliofuatia wale tabiini wanaondoka, wale karne tatu bora iliyopita ikapita kule Uislamu ulikuwa umekuja. Lakini kwa sasa hivi Uislamu ule aliokuja nao Mtume umeondoka. Na kuthibitisha haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza tena, anatuambia hakika itawajia watu kipindi ambacho hakuna kitakachobaki ndani ya Qur'ani isipokuwa maneno ambayo hayafanyiwi kazi. Kufanyiwa kazi sio useme nichukue hichi ni swali, nichukue aya ya kuswali, hey, hii na swali. Hii ya kufunga, hey, hii nafunga. Hii ya kuoa, hey, hii nikaoe. Hii ya kumkata mwizi mkono, hii hapa sina uwezo nayo. Hii sio. Allah ametutahadharisha ndani ya Sura al-Baqara, nafikiri aya nambari kama vile kwenye 50 na kitu. Allah anasema hawana malipo wale ambao wamechagua baadhi ya kitabu wakaacha baadhi yake, wameamini baadhi ya kitabu wakaamini baadhi yake, wakaacha baadhi yake. Kuamini maana yake ni mtu anaamini, anachukua hatua, ndio maana ya kuamini. Sasa leo tumeamini baadhi, tumeacha baadhi, tumo katika hasara. Mtume anasema hakuna kitakachobaki ndani ya Qur'ani isipokuwa maneno ambayo hayafanyiwi kazi, na hakuna kitakachobaki ndani ya Uislamu isipokuwa jina. Jina. Uislamu wa jina ndo tumebaki nao leo, ila ule Uislamu umeondoka, ule wenyewe umeondoka, uliobakia leo ni wa jina. Mtume anaendelea anasema watu wa wakati huo ambao Uislamu utabakia jina, misikiti yao itakuwa imepambika mno, imemeremeta, inang'ara, imewaka kwa kupendeza, lakini ndani ya hiyo misikiti kutakuwa hakuna uongofu. Misikiti iliyong'ara anayozungumza Mtume ni ya leo.
Leo tuna misikiti imeng'ara, mtu ukiingia unataka mpaka ulale. Nenda zamani huko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa hata msikitini, yani pana changamoto. Wakati mmoja Rasuli sallallahu alaihi wasallam anaswali hali ya kuwa ana mpaka matope yanambamba katika paji lake la uso. Leo misikiti yetu inang'aa sana, lakini ni wazi kwamba imani tauhidi imeporomoka, imeondoka. Hakuna uongofu unaopatikana huko ndani, kwa sababu leo watu wanafundisha mambo ambayo hayaboreshi katika fikra zao. Kiufupi, katika misikiti ugomvi wa mara kwa mara, viongozi sijui anakula sadaka anafanya nini, kuwatoa imani waumini. Lakini Mtume akamalizia kwa kusema maulamaa na mashekhe wa kipindi hicho, maulamaa na mashekhe wa kipindi hicho ndio watakao watu waovu chini ya ardhi, na kutoka kwao fitina zitaanza na kwao fitina zitawarudia. Subhanallah. Wallahi bwana, haya maneno ya Mtume hayahitaji kuwa na kiwango kikubwa cha elimu cha masters ili kuyaelewa. Ni kifupi tu, ukifikiri, ukituliza akili yako, ukafungua ubongo wako, ninapoongea basi unakuwa unanisikia, unakuwa unanifahamu. Fitna ya mashekhe iliyozungumzwa hapa, ndugu zangu, dunia ya leo tuliyopo, mashekhe wamemsaliti Mtume, mashekhe wameacha kazi ya Mtume. Ni sawa na kwamba kipindi cha Mtume palikuwa pana watu wanaitwa kina Abu Jahli, wale Makureshi wa Maka walikuwa ndio wanaotawala pale Maka. Mtume akiwa anahubiri, wao ndio walikuwa watawala wa pale Maka, walikuwa wanaongoza pale kiserikali. Ni sawa na kina Abubakari, kina Sayyidina Abubakari, kina nani, kina Zaidi bin Harith na wengineo, wamwache Mtume waende kuungana na kina Abu Jahali kwenye kuendeleza utawala wa Maka na pale kwa Makureishi. Ndio kitu ambacho mashekhe wanakifanya leo, kitu ambacho kipindi hicho kina maswahaba walikipinga wakabaki na Mtume, hali ya kuwa hawana dola, hawana nguvu ya kupanga hata sheria yoyote, hata ya elimu, hata ya nini, ila walikubali kuwa chini yake, waendelee kutekeleza jambo la Mola wao, wasimsaliti Mtume. Lakini leo mashekhe wamemsaliti Mtume, wameenda kuungana na watu ambao wanaongoza kipagani, wanaongoza kinyume na maelekezo ya Allah. Sisemi mfumo ule unatakiwa urejeshwe sasa hivi, kwa sababu maelekezo hayasemi hivyo. Maelekezo yanazungumza atakayeurejesha ule mfumo wa kuongoza kwa Qur'ani ni Imamul Mahdi. Sisi tutakapoona kajitokeza pale Maka, tunaenda kuungana naye. Sasa sio wewe umesikia hivi ukataka uchukue shoka utoke nje ukamuue fulani, hayo yanakuwa ni ya kwako. Sisi tunachokizungumza hapa ni Uislamu kuondoka. Ule Uislamu wa Mtume ulikuwa ni upi? Ndicho ambacho tunakizungumza, na namna gani utarejeshwa tena, atakayerejesha ni nani, ndio ambacho tunakizungumza. Kwa hivyo mashehe wa leo wameungana na wale ambao wanaongoza kipagani, maadui za Mtume, maadui wa Uislamu. Leo mashehe wengi ndio wameungana nao. Kila sehemu leo duniani tunaona mashehe wameshakuwa joined, ambao wanazungumza. Yani ukiangalia, yani leo Ijumaa za leo zimekuwa ni kama vile taarifa za habari za BBC. Ukikaa msikitini pale, Ijumaa ilikuwa ni siku ambayo Waislamu wanapewa tathmini ya wiki nzima, siku za wiki nzima zilikwenda vipi, ilikuwa vipi, nini kinaendelea katika mujitama, nini kinaendelea katika dunia, katika maeneo ya karibu ya mbali, nini kinaendelea. Ilikuwa ndo siku ya Ijumaa Waislamu wanapewa faida. Lakini wapi leo? Idi hii hija ilikuwa ni sehemu ambayo Waislamu wanakwenda kupewa mukhtasari wa mwaka mzima. Uislamu wetu ulikuwa hivi, tulifika hapa na nini kinafuata leo duniani. Leo watu wanakwenda kufanya tu safari hivi, anaangalia angalia hivi, shangaa shangaa kidogo nyumbani. Akifika huku hamna cha maana, akija huku ni kuja kuwatangazia mimi naitwa Alhaj. Mimi naitwa Alhaj sasa hivi, Alhaj. Sio kuambia hapa kule nimeambiwa mtu pale kuna kiongozi alisimama akasema leo duniani tayari Israel imekwisha kuchukua ardhi yetu, au leo duniani tayari Marekani inataka kutudidimiza kwenye kununua mafuta yetu hapa Waislamu sisi. Hakuna hicho kitu. Akija huko aje kuambia mimi ni Alhaji, nilikuwa nimeenda hija bwana. Tumepanda aje kuhadisia safari. Sasa nakwambia tulipita hapa tukaingia Ethiopia hapa, Tukaingia hapa Oman hapa tulikaa, nakwambia ndugu yangu, acha ndege, acha kabisa. Hayo ndio mambo ambayo yanakuja kuzungumzwa. Lakini huwezi kuta pointi zikizungumzwa, huwezi kuta vitu. Kwa mashehe wengi wa leo ni fitna yao kubwa ni nini? Kuficha ukweli na kuhubiri uongo. Uongo maana yake ni kuongea kitu ambacho hakina mantiki, au kuongea saa nyingine uongo wa wazi kabisa. Kuhubiri uongo hali ukweli wanaujua upo, ila wameuficha. Allah amewakataza katika Suratul Baqara, anasema hata nyinyi, hakika nyinyi msifiche ukweli mkatenda uongo hali ukweli mnaujua. Msifanye hivyo katu abada, msifanye hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, wallahi mambo yamerejea kama ilivyokuwa kabla ya Uislamu. Ule Uislamu aliokuja nao Mtume umeondoka, leo tumerejea katika ujahili. Of course maisha ya ujahili ni kama yale ya Mtume aliyekuwa akiishi pale Maka miaka 13 ya kwanza ile ambayo amekabidhiwa ujumbe na Jibril alayhi salam aende akahubiri. Yale maisha ndio haya ambayo tunaishi leo. Ni maisha ambayo yalikuwa watu hawahukumiani kwa kufuata taratibu za Mola wao. Watu hawaamiliani kwa kufuata taratibu za Mola wao. Yale ndio yalikuwa maisha ya Mtume. Sasa sisi leo yale maisha yameturudia tena. Tunapaswa kujua Mtume aliishi vipi yale maisha. Aliishi vipi yale maisha na aliyatoka vipi yale maisha. Mtume alikubali kuishi chini ya ule ufalme kwa sababu wao ndio waliokuwa wenye mamlaka kwa wakati huo, wana nguvu kwa wakati huo. Alikubali kuishi na kufuata taratibu zao. Yeye hakusema tuungane nao kwa sababu tukiwaachia elimu itakuwa ya kwao tu. Wewe saizi huna uwezo wa kubadilisha chochote. Wewe unayesema hivyo, wewe hata kubadilisha chochote huwezi, kwa sababu system hii sio system ya nchi, ni system ya dunia nzima. Ili iweze kufanya kazi lazima icollapse. Lazima icollapse hii system, na itaondolewa na nini? Na malhama. Sasa sisi Waislamu wa leo tunafundishwa nini? Tunaishi katika hii miji. Cha kwanza ni kutambua mimi nipo kwenye mji huu wa kijahili. Cha pili, ukishatambua utakuwa unafanya istighfar na utajua mimi nia yangu nasubiria aje, kwa sababu atakayekuja kurejesha Uislamu utawale tena duniani ni mtu anayeitwa Muhammad bin Abdullah, Imamul Mahdi. Huyu ndiye atakayekuja kurejesha Uislamu tena utawale. Kwa hivyo sisi Waislamu ambao tunatambua tupo wakati gani, tupo katika subira ya kumsubiria Imamul Mahdi aje. Yeye ndiye atakayekuwa kiongozi, Amirul Mu'minin wa mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye atakayetuongoza, yeye ndiye atakayekuwa na buni, anajua dola inarejea vipi duniani, sio kamkoa au kamji au kanchi kamoja, dunia nzima. Yeye ndiye atakayekuwa ana operate hivyo vitu. Kwa hivyo sasa hivi tupo katika subira. Subira hiyo inatufanya tusikilize kile ambacho mamlaka zilizopo zinatuelekeza, maadamu hazivuki mipaka katika kumkufuru Allah. Tunasikiliza, tunaishi ambavyo wanatuelekeza, kwa sababu kukaidi hali ya kuwa upo kwenye ugeni ni kosa litakalo kugharimu pia. Kwa hivyo tupo katika subira ya kumsubiria Imamu al-Mahdi aje, na mwisho akishafika basi Mtume anasema popote mtakapokuwa fungeni safari mwende mkaungane naye. Fungeni safari mwende mkaungane naye, hata kwa mwendo wa kutambaa na tumbo juu ya barafu. Hakuna safari ngumu kama hiyo, lakini Mtume anasema hata ikiwa hivyo nendeni mkaungane naye. Wallahi mengi zaidi yatakuja mbele inshallah. Tuwe pamoja katika chaneli zetu hizi za Zama za Mwisho TV kwa ajili ya faida nyingi zaidi. Binafsi nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami, umesikiliza mwanzo mpaka mwisho. Allah akulipe kheri, na pia Allah atujalie wepesi katika wale ambao wana maradhi, Allah aponye. Wale ambao wana maswaibu mazito, basi Allah awafanyie faraja. Wale ambao wanastahili kufanyiwa faraja, Allah awafanyie faraja. Lakini vile vile Allah atujalie, aturuzuku sisi, atujalie au atuzidishie elimu, lakini vile vile aturuzuku ufahamu, ili tuwe tuna uwezo wa kufahamu yale ambayo tunakuwa tunayasoma. Ndugu yangu, ulikuwa nami Bwana Zaidi bin Ibrahim.
Mpaka wakati mwingine tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau tu kusubscribe katika chaneli yetu katika YouTube, kulike kama uko Facebook, kufollow kama uko TikTok, lakini vile vile mitandao mingine uweze kulike ama kushare pia video hii kwa waja wengine, sababu unapoeneza ujumbe huu unanufaika na wewe, wewe unanufaika na hao wananufaika. Kwa waenezee ujumbe na wewe pia utafaidika katika hili. Assalamu alaikum.